Hello good people, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele, tuyazungumze mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. So ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua is now the former deputy president. Na Rigathi Gachagua anakuwa naibu rais wa kwanza katika ama chini ya katiba ya mwaka 2010 kuondolewa mamlakani. Na Gachagua amekuwa naibu rais wa kwanza chini ya katiba ya mwaka 2010 kuhudumu kwa kipindi kifupi sana cha miaka 2. But ladies and gentlemen, tunataka kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kiliweza kuamua ama kiliweza kumfanya Rigathi Gachagua akaamua kupigana vita mpaka dakika ya mwisho kwenye Senate. Of course, nimeweza kupata taarifa kwamba ataelekea mahakamani. Lakini ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Rigathi Gachagua akapigana kutoka bunge, yani bunge la kitaifa, kutoka bunge la kitaifa akaelekea Seneti bila kujiuzulu? Hakutingizika hata, hakutaka kujiuzulu. Kitu ambacho kimeweza kunifanya nikajua kwamba Rigathi Gachagua hawezi akarudishwa sasa kwenye hicho cheo cha deputy president. Mnamo siku ya Alhamisi usiku alipoweza kuondolewa hivi, dakika 10 ziliweza kupita, Amason Kingi akachapisha kwenye gazeti la serikali kwamba wamemuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Endapo Amason Kingi hangechapisha kufika siku ya Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2024, Gachagua angekimbia mahakamani aweze kuleta conservatory order ambayo inamzuia spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kuchapisha kwenye gazeti la serikali kwamba Gachagua ameondolewa mamlakani. Lakini hilo limekwisha fanyika dakika 5 baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani. Kumaanisha haya mambo yalikuwa yamepangwa. Nimeweza kumuona Mwengi Mutuse yule ambaye aliweza kufikisha kesi kwenye bunge la mahakama, bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, akifurahia sana baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani. Jinsi ambavyo unaona hapo, Mwengi Mutuse akaweza kuandika hivi: I'm a proud Kenyan tonight. Thank you colleagues, minority members of National Parliament and senators for approving my impeachment charges against former Deputy President Rigathi Gachagua. Kenya will never be the same again. Those of us in leadership must henceforth level to the letter and the spirit of our constitution and laws. I'm proud that I go to the annals of history as the first Kenyan to impeach a sitting deputy president. I took bravery and courage. It was a duty for my country. I love Kenya. Honorable Mwengi Mutuse. Unasikia huyu ni Mwengi Mutuse ameweza kuchapisha hivyo akisema kwamba anafurahia ameweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Anajivunia kwamba ameweza kumuondoa naibu rais mamlakani. Wameweza kuchapisha kwenye gazeti la kitaifa kwamba wamemuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. But Rigathi Gachagua of course aliweza kujua kwamba serikali imepanga kumuondoa mamlakani. Licha kwamba serikali iliweza kumuonya resign, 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 haku resign. Na baada ya serikali kuweza kuchapisha kwenye gazeti la serikali kwamba Gachagua ameondolewa, ni wazi kwamba Gachagua aweza karudishwa mamlakani. But ladies and gentlemen, what is now after? What is Rigathi Gachagua's next move? What is Rigathi Gachagua's next step?
after an impeachment? Ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya Rigathi Gachagua hakujiuzulu? Because Gachagua angetaka asikue impeached, angeresign, na hivyo angeonekana yeye ni mwoga. Sasa hivi ameweza kupigana mpaka seneti, ameonekana yeye ni jasiri bingwa, japo watu wa serikali wanafurahia kwamba Gachagua ameenda chini, but mimi sikukuwa napenda hii serikali ya Kenya kuisha. I'm telling you the truth, sikukuwa napenda hii serikali ya Kenya kuisha, but wanasema kwamba under what circumstances never should you celebrate another man's downfall. Hata kana kwamba mlikuwa mnachukiana, usije ukafurahia mwanaume mwenzako akitumbukizwa kwa maji. And that is why unaona mimi sijafurahia. Wacha wengine wafurahie, wacha vituo vingine, wacha bloggers wengine wa YouTube wafurahie. Mimi siwezi. Yawezi ikawa kwamba Gachagua aliweza kuongea mambo mengine yakanikasirisha ama kukasirisha, usifurahie. But ladies and gentlemen, sio wanaume wote wanaweza wakapigana vita jinsi ambavyo Gachagua ameweza kupigana. Trust me, sio wanaume wote. Mimi nakuanga na roho nyingine ndogo sana. Mimi nitishiwe mara moja mbili tatu na resign. Uliweza kuona Kibaki alitishiwa akaresign. Kibaki was once a vice president, akaresign. George Saitoti aliresign. Jaramogi Oginga Odinga baba yake Raila Odinga aliresign, walitishiwa. But Rigathi Gachagua will go to the history books kwamba mtu ambaye aliweza kutishiwa akapigana vita akijua kwamba ataenda kuondolewa, but hakuresign. But ladies and gentlemen, what is Rigathi Gachagua's end game? Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye hichi kituo kiweze kukua nambari moja hapa nchini. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. What is Rigathi Gachagua's end game? What is Rigathi Gachagua's planned games? Because mwanaume aweze akavumilia pitia haya mateso yote. Kuna kitu ambacho ameweza kulenga mbele. Tuangalie na jicho la tatu. In politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Niweza kuangalia notes zangu vizuri kwa laptop. What is Rigathi Gachagua's endgame? Number one, wacha niweze kukuambia hivi. Rigathi Gachagua, kitu cha kwanza ameweza kuambia Wakenya kwamba yeye si muoga, hatishiwi. Akiamua kupigana anapigana mpaka mwisho, and that is why anaitwa mtoto wa Mau Mau. Mtoto wa Mau Mau haogopi, anapigana mpaka mwisho, and that is the reason as to why William Ruto chose him during the campaign period to be his running mate, akijua kwamba Rigathi Gachagua hawezi akatishiwa, aachane kabisa na kenye anafanya. Kama ameamua kufanya kitu anakifanya mpaka mwisho. Na nielewa wapenzi watazamaji. So Rigathi Gachagua's endgame is that siku ya Ijumaa ama siku ya Jumanne wiki ijayo, nimesikia mawakili wake wamesema kwamba wataelekea mahakamani. Kipindi ambapo wataelekea mahakamani, kesi yao iweze kushughulikiwa, na wanaomba kwamba ile impeachment motion ambayo bunge la seneti liliweza kushikilia iweze kutupiliwa mbali. That is the secret information na timu ya Gachagua nimeweza kuambiwa kwamba Gachagua anapanga sasa kuelekea mahakamani kuomba mahakama iweze kufutilia mbali kule kuondolewa kwake mamlakani, because when you have been impeached for the next 10 years, nimesoma katiba ya mwaka 2010, when you have been impeached for the next 10 years hautagombea chochote.
Endapo Gachagua hataenda mahakamani, right now Gachagua yuko 59 years plus 10 years, let's say 70. 70. This is 2024 plus 10 years 2034. Maybe aende kugombea kiti cha urais 2037 na wakati wao atakuwa amezeeka. Lakini ladies and gentlemen, nimeweza kuambiwa kwamba Gachagua mapema siku ya Ijumaa ama mapema siku ya Ijumanne, kwa sababu Jumapili ni siku ya mashujaa holiday. Kwa hivyo hiyo holiday siku ya Jumapili itasongezwa Monday. Tuesday ndio mahakama zitafunguliwa, ataenda mahakamani. Na Gachagua atakuwa naomba mahakama kwamba waweze kufutilia mbali yale maamuzi ya seneti, lakini hataki kurudi mamlakani. Get me clear. Gachagua hataki kurudi mamlakani, anataka afikishe ushahidi wake kwenye mahakama. Akifikisha ushahidi wake kwenye mahakama, mahakama iweze kupitia. Gachagua pale ataeleza alikuwa anateswa. Gachagua ataeleza pale, oh, serikali iliweza kumtesa, mara wakamtoa kwenye WhatsApp group ya serikali, wakamnyang'anya privileges hapa na pale. Pale hataeleza jinsi ambavyo alikuwa anaelezwa. Na taifa letu la Kenya liko na history mahala ambapo manaibu rais wanateswa. Kutoka hapo mahakama itamuonea huruma waweze kufuta mbali yale makosa, kama vile alisema kwamba serikali ni ya shares. Pale Gachagua atasema kwamba mkuu wake aliweza kusema yeye alikuwa ni principal secretary, mtu mwenye anasaidia William Ruto. So baada ya mahakama kuweza kufutilia mbali hayo mashtaka yote ya Gachagua, now he will be eligible to vie. From there he will start now the campaign for 2027. Get me clearly, ladies and gentlemen. Nimewaambia Gachagua sasa hivi hataki kurudi mamlakani, anataka tu mahakama iweze kufutilia mbali yale maamuzi ya seneti, ndiposa aweze kukua eligible ya kugombea. Kipindi ambapo amekuwa hivyo, aanze kampeni za 2027 mapema, na hapo William Ruto ataona moto. So prepare for the new deputy president on Friday. Unajua tutaweza ongea hivyo kuta hata wameshatangaza deputy president mpya. Hii serikali siiamini kabisa. Hii serikali yenye inafanya mambo usiku siiamini. Prepare for the next deputy president on Friday. Wanamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kipindi ambapo ni mgonjwa, yuko hospitali. Yaani Kenya imeweza kugeuka na kukua na siasa mbaya sana. I don't know what is your take, but that is Gachagua's end game. That is Rigathi Gachagua's next step. Kwenda mahakamani kuomba mahakama iweze kufutilia mbali yale makosa yote, nao aanze kupiga kampeni za mwaka 2027. See you in the next video. Asanteni sana.